Wewe ni Mungu mtuliza zohari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Wimbo gani juu utaimbwa, kila taifa, lugha, jamaa, wengine ni kwa maombi yetu tashiriki furaha milele. Oh, ulimwengu, bango la upendo liinue kote. Oh, kwa ulimwengu, oh, bango la upendo liinue.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana yupi huyo kwanza?
Rafiki yangu njoo chezeni mziki. Leo tumefunga chuo rafiki yangu.
Wewe bwana yupi
Bwana Yesu asifiwe.
Kila siku.
unamsemea?
Wa nini?
Bwana yupi?
Bwana yupi?
Twende tucheze.
Anachekesha.
Bwana yupi?
Ni mbona mnakuwa hivyo lakini?
Bwana yupi eti kwanza anamsema we, unamsemea bwana yupi?
Oya tuchezeni mziki, chezeni mziki.
Tucheze mziki.
We cheza bana.
Naombeni basi mnisikilize japo hata kidogo hapa.
Ah, shika kwanza ile lungu hapo cheza. Eh, hebu weka.
Naombeni basi mnisikilize japo kidogo.
Mungu asiatu kila siku Mungu.
Wewe tulia kwanza. Mungu yupi unamsemea wewe?
Wewe cheza tucheze.
Eh?
Oya wadau we, tucheze tumefunga chuo.
Hebu achana naye.
Achana na huyu.
Ah.
Huyu ametokea wapi huyu?
Twendeni.
Eh, cheza.
We cheza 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 cheza.
Cheza basi mcha Mungu kila siku maombi.
Hebu shika kwanza ile redio.
Maombi ya nani?
Cheza.
Cheza cheza.
Wewe
Hebu subirini. Naombeni mnisikilize, nitacheza, nisikilizeni.
Ehe, tunakusikiliza.
Unajua ndugu zanguni, yani hivi mnavyofanya sio vizuri.
Dada, hebu ongea haraka haraka, sisi tunacheza.
Yaani
unasemaje kwanza? Sisikia mrudie.
sio vizuri. Sio hivyo mnavyo hivi isingekuwa.
Na mziki unaburudisha.
Sasa mziki kitu gani jamani?
Wewe si tu ni mdunda ni mziki leo tuko ami hata sielewi kwanza
Huyu unamuelewa huyu?
Sawa, sijawakataza
asema nini.
Anaongea nini huyu?
Dada, hebu ondoka.
kucheza, sawa. Naombeni mnisamehe kama nimewakaza.
Kila siku chuo chuo chuo.
Eh.
Lakini
Dada, hebu sikia, ngoja kwanza niongee. Dada, sasa hivi mwaka wa pili chuo tumefunga. Hatujaburudika kitu chochote. Wewe kila darasani Biblia.
hapana.
Kila kitu Biblia. Darasani kule jamani, nyamazeni tunakusikiliza kila sasa. Leo tumefunga shule. Tunataka tuburudike na kesho tunaenda klabu.
Leo tuna relax.
Yaani tukutoa wasiwasi kesho tunaenda klabu.
Mimi siwezi kuwasapoti kwa kweli.
Dada, nikwambie kitu. Kwambie kitu. Hizo mambo zako hizo nenda huko. Usituletee sisi hapa.
Kanisani kwanza, kanisani. Wewe nenda
Lakini
Au tukupore.
kanisani.
naelekeza vizuri tu ndugu zangu.
We, tulia.
Sikia, labda kweli.
Cheki, hebu tumsikilize.
Na maana mtu anapoongea hivyo
Ngoja kwanza tumsikilize. Sasa tulia kwanza tumsikilize.
Wewe.
Hebu dada ongea, tunakusikiliza.
Msemaje? Mrudie tena.
Dada ongea, tunakusikiliza.
Mnamjua yule alojitoa sadaka kwa ajili yenu?
Yupi? Yupi? Wewe unamjua wewe?
Yupoje?
Namjua. Najua matendo yake na wema anaozidi kunifanyia katika maisha yangu.
Mm.
Sio kwamba nimewakatisha.
Unatukatisha mziki cha kwanza. Hebu tuambie.
Ndio maana nimetanguliza samahani.
Samahani.
Eh?
Naombeni basi mnisikilize. Mbona mna maswali mengi hivyo?
Tunakusikiliza, ongea.
Naombeni yani muokoke, mjue Bwana Yesu.
Tuokoke. Yupi?
Kaka, nimeelezea hapo mwanzo alijitoa kwa ajili yenu.
Mm. Sasa nimekuelewa dada, nimekuelewa. Sasa tunaomba uburudike na sisi hata dakika 5.
Hapana. Kama ni kwaya mimi naweza kuburudika.
Usikilize mziki ulivyo mzuri.
Lakini kama hizo nyimbo zingine
Dada ni nzuri.
hapana.
Ila dada tumekuelewa.
labda anasema ukweli blaza.
Anasema ukweli.
Itakuwa anasema ukweli.
Itakuwa kweli ase.
Tumsikilize tu naye, labda ameshawahi kuona.
Hebu tu. Kwa hiyo unavuna sisi tumemkosea baba.
Kweli.
Ya, mnatakiwa
Kwa hiyo
Kwa
mtubu, mjinyenyekeze mbele zake.
unaweza kutuimbia nyimbo ya ibada.
japo kidogo hata tusikilize yani.
Ya.
Tusikilize, labda na sisi tukaokoka, tutamjua Mungu.
Na sisi tutaokoka, tutaenda huko juu.
Tuimbie basi, tuimbie basi.
Tunaomba tuimbie kidogo kidogo tu yani, japo tusikie hata kidogo.
Tuimbie.
Ukishindwa unaondoka, tunacheza mziki wetu.
Unaondoka.
Acheni kupaniki basi, tulieni.
Wamtumainio Bwana ni kama Sayuni hawatatikisika milele daima. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
We Mungu ametulia.
Mmemkosea Mungu nyinyi.
Wewe ni Mungu mtuliza zohari, haufananishwi na kitu kingine.
Mungu
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wewe ni Mungu mtuliza zohari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba mwema, wewe wahitajika. Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba mwema, wewe wahitajika. Angalia, angalia, angalia Baba mwema, angalia, angalia, angalia watu wako, angalia, angalia, angalia watoto wako, angalia Baba mwema, wewe wahitajika. Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba mwema, wewe wahitajika. Angalia, angalia, angalia maisha yetu, angalia, angalia, angalia mwenendo wetu, angalia Baba mwema, wewe wahitajika. Asante Bwana Yesu, asante kwa saa hii, asante kwa muda huu. Tazama Jehova, umeendelea kutuonekania watu wako wamejinyenyekeza mbele zako, Mtakatifu Mungu wetu, endelea kuwasamehe, endelea kuwatengeneza Mtakatifu kiroho, katika jina lako Yesu Kristo alo hai. Endelea kuwanyenyekeza mbele zako, uongoze katika jina lako Yesu Kristo alo hai, waweze kukutumikia, waweze kukuinua katika damu yako Yesu Kristo alo hai. Amen.
Wimbo gani juu utaimbwa, kila taifa, lugha, jamaa, wengine ni kwa maombi yetu, tashiriki furaha milele. Oh, ulimwengu, bango la upendo liinue
Kosea. Tusamehe sana.
Ashawasamehe, msijali.
Ukweli dada.
Ya, Mungu ni wa kila mmoja. Amina.
Tutakuja kanisani dada Jumapili.
Amina.
Kanisa lako
Kanisa lako
Karibuni sana.
linapatikana wapi?
liko wapi?
Mi ni Msabato.
bango la upendo liinue.
Dada tulikuwa hatujui
Amina.
Asante Mungu.
kama ni hivi, ila Mungu ni mkubwa.
Amina.
Kama Mungu ni mkubwa ametusamehe.
Amina.
Tumesamehewa sana dada, si ndio?
Amina.
Hatutarudia dada.
Mtabadilika. Amina.
Tutaungana na wewe.
Mungu akubariki sana, kuongeze maisha.
Kikubwa mzidi kumuomba Mungu. Amina. Cheza sio vibaya, ila msiwe mnacheza nyimbo hizi za duniani, nyimbo yani kuna nyimbo mnatakiwa mcheze kama huu hapa.
Jamaa, wengine ni kwa maombi yetu, twashiriki kila taifa, lugha, jamaa, wengine ni kwa maombi yetu, twashiriki furaha milele. Oh, ulimwengu, bango la upendo liinue kote. Oh, kwa ulimwengu, oh, bango la upendo liinue.
Vijana, mcheni Mungu. Si kila mziki unaovutia masikioni unafaa kwa mtu anayemfuata Kristo. Mziki wa kidunia unaweza kujaa uasherati. Mziki wa kidunia unaweza kujaa ulevi. Mziki wa kidunia unaweza kujaa majivuno. Mziki wa kidunia unaweza kujaa maasi unapochezwa na kuimbwa mara kwa mara. Unaweza kuharibu mawazo. Mziki wa kidunia unaweza kuchafua moyo na kuzoofisha mtu kila ambacho Mungu anakiandaa. Useme ni mziki tu. Kila unachoruhusu masikioni mwako kinaweza kuingia moyoni na kuathiri maisha yako. Kumbuka, tunajiandaa kwa ajili ya mbinguni. Huko hataenda kuimba nyimbo zinazomtukuza mwanadamu na dhambi. Biblia inaonyesha watu wa Mungu wakimsifu Bwana kwa nyimbo za sifa na ibada. Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 pamoja na ile sura ya 14 na ule mstari wa 3. Jiulize leo, kama Yesu angeingia hapa sasa hivi, angefurahia kusikia na kuona unachofanya? Acha kila kinachokutenganisha na Mungu, chagua kile kinachomtukuza Mungu, maana mwisho wa safari si starehe ya dakika chache, mwisho wa safari ni uzima wa milele.